Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mguse Yesu kwa zaka zako, kwa sadaka yako, kwa moyo wa kupenda. Jitoe kwa kupenda. Usipende kutoa kwa kulazimishwa. Usipende kutoa kwa kutishiwa. Wengine mpaka umtishie sana ndo atatoa. Toa tu kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda. Maana Mungu anapenda mtu atoae kwa moyo wa mkunjufu. Usitoe kwa malalamiko. Nilikuwa nawaambia ibada ya kwanza hapa kanisani nina antena zangu huku nyingi tu. Kwa hiyo kila kikolokolo kinachoendelea hapa mimi nakijua. Viumbea umbea vinanifikia. Viubuyu ubuyu. Viubuyu vyote navipata. Hata nikiwa Marekani, hata nikiwa wapi, najua nini kinachoendelea katika jamii ya WCC. Hivi karibuni nilitoka Marekani nikaenda kule karantini hotelini, na wakati huo bahati nzuri sisi wa kwanza kwanza tulipata neema ya kuchagua hoteli unayotaka kwenda kufikia katika zile hoteli zimependekezwa na serikali kabla hawajaleta ile ya hostel ya chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nikachagua hoteli moja nzuri, nzuri sana. Kaenda tukakaa pale, kula vizuri, hoteli yenyewe nzuri, kwa gharama zangu. Sikuomba hela kanisani au kuchukua hela za kanisa. Gharama zangu personal, binafsi. Nikawa nimekaa pale hotelini. Na nikaa vizuri, nikawa nakula vizuri, naishi vizuri. Na baadaye watu wa Mungu wenye moyo mwema wakaja na idea kwamba jamani, mchungaji anakuja, anatoka karantini, akija tumpokee, tuwe na zawadi, tuwe na sadaka kidogo ya kumwambia baba karibu. Good idea. Good idea. Mkashirikishwa bila shaka baadhi yenu au wote, sadaka zikatolewa. Mimi sikuwa na hili wala hili, niliona tu naletewa bahasha kule, nikaambiwa watoto wako wametoa sadaka hizi kukukaribisha, pole kwa kukaa karantini, pole kwa shuruba zote, lakini sadaka hii. Basi nikashukuru Mungu. Lakini nikaanza kusikia kwenye redio mbao. Redio mbao zikaanza kusikika malalamiko. Sisi tunatolewa hela hapa, mchungaji mwenyewe anakula bata kule hotelini, anajichana, alafu sisi tunakuja kuambiwa kutoa sadaka sijui nini. Shindwa kwa jina la Yesu. Sasa unataka mimi niishije? Unataka niishi maisha ya ziki, maisha ya tabu, ndio useme baba kweli anamtumikia Mungu? Yaani wewe babako anafanikiwa, babako anakula vizuri, analala mahali pazuri, badala ya kufurahia eti wewe unasikitika. Unasikitika kwa nini anakula vizuri? Unasikitika kwa nini analala vizuri? Hapo hujatoa hata senti. Ungeambia ulipie chumba, ungeambia ulipie hata mlo mmoja katika huo mlo anaokula. Yaani pilipili anakula mwingine, anawashwa mwingine. Inasikitisha. Kwa sababu hela ya kuku nimeitoa mwenyewe, hela ya chumba nimeitoa mwenyewe, kula vizuri nimejichagulia mwenyewe, sijampigia mtu simu, sijamtumia mtu message, angalau anirushie chochote niweze kula na kunywa. Wewe unalalamika inakuhusu nini? Hizi sadaka ambazo zimetangazwa, jamani tumpokee baba kwa sadaka, kwa nini na nini? Hakuna mtu aliyewekewa bunduki kwamba lazima utoe. Ilikuwa ni hiari tu. Anayetaka kutoa anatoa, ambaye hana hana. Sasa baada ya hapo nini kinakufanya wewe ulalamike? Ukisikia jambo zuri linamhusu baba yako, hiyo ni jambo la kufurahia. Kwamba wao, yani baba anakula vizuri, yani huwezi kuamini. Anaishi vizuri, anakula vizuri, analala mahali pazuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Lakini sasa unakuwa na mtoto akisikia baba anakula vizuri analia. Unakuta mtu analia. Nini? Ah, jamani jamani, kwa nini anakula bata? Kwa nini anakula bata peke yake huko? Nataka nile na nani? Unajua maisha yangu mimi ngotoka. Unajua mimi Mungu alikonitoa katika miaka yangu ya huduma, mapito niliyopita, mahali nilikolala, chakula nilichokuwa nakula, umbali niliokuwa natembea. Mimi nimeshawahi kutembea umbali wa kutoka Dar es Salaam na Morogoro kwa mguu. Kwa mguu. Wale watu wa Mbeya wanajua. Kutoka kule Tukuyu ushirika Tukuyu mpaka Mwakaleli kwa mguu, bila lift, bila bajaji, kwa mguu, katika harakati za kutafuta kuugusa moyo wa Mungu. Usinichukulie poa. Usinichukulie poa. Mungu amenitoa mbali. Kuna mahali Mungu amenitoa mpaka hapa nilipofika, na hapa sijafika. Sasa tukukukuku tu ndio tunakutoa maneno. Je, ikija midude yenyewe ile? Yaani wewe usikie wewe anakula kuku. Yaani kuku wewe ndio anayekusumbua. Kuku. Sasa akimwaga ile furushi lenyewe lile, wewe utakuwaje? Ah, acha roho mbaya. Acha roho mbaya, acha wivu kwa babako. Sasa babako kama unamuonea wivu, je wengine huko nje? Si ndio tunatamani mpaka wafe kabisa? Lakini nilichokuwa nasema, kama ni kutoa, kama ni kutumika, fanya kwa moyo. Kwa moyo wa kupenda, bila kulazimishwa wala bila kushurutishwa. Namalizia kwenye hitimisho kwa faida za kumgusa Yesu. Faida nne za kumgusa Yesu. Faida ya kwanza, ukimgusa Yesu, chemichemi ya damu yako itakauka. Ukimgusa Yesu, chemichemi ya damu yako itakauka. Hii inamaanisha vyanzo vya matatizo yako vitakauka. Matatizo yako yana vyanzo. Changamoto zako zina vyanzo. Source of your problems. Vyanzo ni vitu ambavyo vinazalisha kila mara, kila mara. Matatizo yanarudi kila mara, kila mara. Ugonjwa unarudi kila mara, kila mara. Umaskini unarudi kila mara, kila mara. What is the source? Ukiugusa moyo wa Mungu, atadhibiti vyanzo vya matatizo yako. Na jambo la pili, ukiugusa moyo wa Yesu, msiba wako utaisha. Haya yote yako kwenye maandiko yale tuliyosoma. Alimwambia yule mama, msiba wako umeisha. Ukiugusa moyo wa Mungu, msiba wako utaisha. Mateso yako yanayokuletea harufu ya kifo, yanayokuletea harufu ya mauti, yatakoma. Unajua kuna watu wanaishi lakini anahisi mauti iko kila mahali. Yaani kila anakokwenda anahisi kufa kufa. Mwaka huu sijui kama tutamaliza. Mwaka huu, mwaka huu. Maana ni kwamba hofu imemtawala. Mazingira anayopitia yanamuonyesha you are going to die very soon. Lakini ukimgusa Yesu, msiba wako utaisha. Harufu ya mauti, mauti katika maisha ya kiroho, mauti katika maisha ya kimwili, mauti katika uchumi wako, mauti katika biashara yako, mauti katika kazi yako, Yesu atakomesha. Amen. Na faida ya tatu ya kumgusa Yesu, Yesu mwenyewe atageuka Kukutafuta mahali ulipo. Yesu mwenyewe atageuka kukutafuta mahali ulipo. Tulisoma maandiko yale, Yesu alisimama aka notice something. You need to do something that will make Jesus to notice that somebody has done something to me. Somebody has done something to the kingdom of God. Lazima ufanye jambo ambalo litamfanya Yesu aone kuna mtu amefanya kitu katika ufalme wangu. Kuna mtu amefanya kitu katika mwili wa Kristo. Kuna mtu amefanya kitu katika ufalme wa mbinguni. Na hiyo itamfanya aanze kukutafuta. Ni nani huyo? Ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyefanya hivi? Ni nani aliyefanya hivi? Yesu atakutafuta. Yesu mwenyewe atageuka na kukutafuta mahali ulipo, na akikupata hapo atamaliza shida zako zote. Na jambo la nne na la mwisho, Yesu ataamuru msiba wako usikurudie tena. Yesu ataamuru magonjwa yako yasikurudie tena. Yesu ataamuru kuishiwa kwako kusikurudie tena. Yesu ataamuru kutokuwa na amani kusikurudie tena. Yesu ataamuru mateso ya ndoa yako yasirudi tena. Yesu ataamuru roho za umaskini zinazokuwa zinakufuatilia siku zote zisirudi tena. Guse pindo la vazi lake, utakuwa salama. Gusa pindo la vazi la Yesu. Gusa moyo wa Yesu, utakuwa salama. Naomba tusimame. Marko 5 mstari wa 34, maandiko yanasema, akamwambia binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Leo hii Mungu akusaidie utoke kwenye kundi la watu wanaomzongazonga Yesu. Utoke kwenye kundi ambalo Yesu anaona unaleta tu usumbufu kwenye mwili wa Kristo. Uingie kwenye kundi ambalo Yesu mwenyewe akikuangalia atasema, naam, vema mtumwa mwema. Vema mtumwa mwema. Yesu akikuangalia atasema, kweli unaugusa moyo wangu siku zote za maisha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.